Niwaombe ninyi waajiri, hebu mkatangaze mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Ni mengi mno. Niliamua kwamba wajumbe wa NEC, wajumbe wa halmashauri kuu, hii siku watakayokuja, hebu wakaangalie hii miradi ya Dar es Salaam tu na Pwani. Siku nyingine mtaenda Zanzibar, sehemu mkaona, lakini kuona hakuna maana kama hamuwezi kwenda kuitangaza. Kuona hakuwezi kukaleta impact kama hamtangazi. Sisi tumezunguka katika mikoa mbalimbali, kila mahali kuna miradi ya mabilioni. Kwa nini hii miradi isiwe reflected kwa kuwaeleza wananchi ndiyo maendeleo? Kwa sababu usipopanga miradi ya maendeleo, there is no maendeleo. Na ndiyo maana katika bajeti za miaka hii ya karibuni 40% ya bajeti tunaipeleka kwenye development project. Ukishapeleka kwenye development project, maana yake miradi itafumuka. Leo ukitoka Tunduma utaenda mpaka kwenye kijiji cha Mheshimiwa Pinda, ukikanyaga lami unabaki pale kwenye kilomita 100 kwenda Katavi. Lakini ukishatoka Katavi pale kuja mpaka Tabora kilomita 359 kuna makandarasi wanatengeneza lami. Sasa watu wa maeneo hayo kwa nini wasiyataje? Watu wa Arusha kwa nini msitaje hata ile bypass? Barabara ya Arusha kuelekea Himo njia 4 haikuwepo. Pale kwenye daraja pale watu walikuwa wanafia kila siku na mabasi yanafia pale. Kwa nini tusiwape watu historia ya miaka ya nyuma na historia ya sasa? Kwa nini hatuwaelezi mradi wa maji wa bilioni karibu 500 na kitu ambao utasupply maji katika mji wa Arusha mara mbili zaidi? Wananchi wa Dodoma, kwa nini msielezee hata ile bypass itakayojengwa ya kilomita 110 na itakuwa dual carriageway? Hizo hospitali kwa nini hatuzielezei? Vituo vya afya 352 vingine vinajengwa. Hatuelezei ukarabati wa mashule, maskulu, kwa sababu kila mmoja akieleza. Wasimiyu kwa nini asielezee barabara la Lamadi mpaka kwenye junction ya Shinyanga Mwigumbi zaidi ya kilomita 101 ambazo zimejengwa kwa fedha za ndani? Wa Tabora kwa nini wasizungumzie kutoka Tabora mpaka Kigoma ambapo zimebaki kilomita 50 tu? Kwa nini wasizungumzie barabara ya kutoka Kigoma kuelekea Rusaunga zaidi ya kilomita 310? Kwa nini hawazungumzii hata ule mchango wa mifugo na uvuvi kwenye sekta zote, kwenye serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Tanzania bara? Michango hiyo na development project zake zinaendaje? Kwa nini hawaelezei mipango inayopangwa na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhusu uchimbaji wa mafuta na mikataba ilisainiwa